Angalie kwanza una hata haya. Wewe si unakuwa unanishauri mimi. Oh, yule mtoto mdogo achana naye, kumbe shoga yangu uko unamtaka. Si ungesema tu.
Yaani umetoka huko kuku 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 kama umemwagiwa uji wa magimbi na kuja hapo unapiga kelele bila kiustaarabu. Vipi kwani?
Yaani unanichekesha kweli. Nije kuomba kazi huko kuna bosi wangu au unakuja kuchukua mshahara?
Kumbuka hapa ni kwangu bibi, eh? Upo. Hapa umekuja ni nyumbani kwangu, unatakiwa uje kiustaarabu. Eti yeye mkubwa jao sijui nini kimeenda kikarudi. Ha? Vipi bibi we? Kwa taarifa yako mimi pale nilikuwa nakubembelezea ili akukubali. Lakini bado tena unaona kama vile ninachokifanya ni sawa na hakuna. Kama ulikuwa ulijui.
Sura yako tu inakusuta. Kilichokuwa kinaendelea pale nimekisikia kila kitu na nimeona kwa macho yangu. Sasa kwa taarifa yako, huu moto unaochokoza huu hauzimiki. Na umelikoroga lazima ulinywe. Mimi ndo Rehema. Sitakagi masiara kwenye mahusiano yangu ninayoyapenda mimi. Nitarudi.
Eti huu moto unaochokoza hauzimi. Eti huu moto umeuchokoza hauzimiki. Ha? We vipi? Eti Rehema, Rehema, Rehema kitu gani bwana? Watu tumeona watu bwana we. Yaani we kwa akili zako zote unadhania zile rasta utazichezea mwenyewe? Halo, unalo bibi. Nakwambia mpaka nihakikishe kwa taarifa yako. Nenda mwana kwenda we.
Ndugu kazi, urafiki pia kazi wewe. Nilikupa fursa ya kuwa ndugu lakini umedhuru familia.
Ehe, bibi wewe kwanza fadhali nimekuona. Maana toka umeanza kuongea hizo habari sijui za kuuza nyumba, sijui za kuhama mpaka sasa hivi sikuelewi. Sasa sikia, mimi nataka kusafiri hivyo, si unanielewa? Na ninaposafiri huku nyuma namwacha mdogo wangu. Kwa hiyo nataka uniambie kabisa mdogo wangu huku nyuma namwachaje? Sio ninasafiri alafu nafika huko unaanza kunipiga simu, oh, sijui mdogo, mambo sitaki. Si unanielewa? Kwa hiyo nataka unipe mwafaka hapa sasa hivi. Yaani nijue kabisa ninavyoondoka namwacha mdogo wangu kwenye mazingira gani. Nadhani umenielewa.
Umemaliza? Hivi wewe, si nilikwambia nikitaka kuhama nitahama na huyo marehemu wako. Usikielewe kipi? Eh? Au mimi nimesusia ile nyumba? Nimesema nikihama utabeba vilago vyako wewe na hicho kidogo chako tutaenda kukaa miaka yenu hii iishe ukacheza unapochezaga. Alafu mbona unakuwa huna heshima wewe? Hivi waleka mimi mwenye nyumba yako?
Hey! Mama mwenye nyumba. Hivi jiangalie vizuri. Katika watu wenye nyumba wakiitwa na utatoka. Ile nyumba kibanda. Sikia nikwambie demu. Mwenye nyumba kobe peke yake, akifa na kufa na nyumba yake. Si umenielewa? He, eti mwenye nyumba. Alafu sikia mdogo wangu sio marehemu. Kome. Nadhani umenielewa. Sasa sikiza, yani ninaondoka, naendelea kwenda shughuli zangu. Kwa hiyo nataka jibu ndio nilichokwambia na lifanyie kazi. Nadhani tumeelewana. Uda vipi? Eti mwenye nyumba. Yaani tunashinda kuishi kwa amani hapa mjini, eti mwenye nyumba, mwenye nyumba. Ha? Wewe una nyumba eh? Kile kibanda ila sio nyumba, mwenye nyumba kobe peke yake akifa na kufa nyumba yake. Jiangalie demu. Wewe vipi?
Nenda ukaenda. Ngine sijui akoje, amevurugwa na mambo yangu ya kunichanganya mwenyewe na furaha zangu. Ndio hivyo mimi mwenye nyumba yako niheshimu hata kama kibanda.
Tuti. We Tuti. We Tuti we. Tuti.
Shikamoo.
Ah, Tuti, shikamoo ya nini? Tuti, unajua wewe ni mzuri. Yaani wewe ni mzuri.
Kumbe na wewe wale wale.
Ah, mimi nimetokea kukuelewa kusema ukweli.
Yaani unajua mimi mama nilikuwa nakuheshimu. Yaani nimemkataa yule nasema mama yangu mkubwa. Sasa hivi unakuja kunitongoza wewe. Wewe si bibi wewe.
Bibi tena? Ah, Tuti acha hizo bwana. Wewe umeshakuwa mkubwa. Ninavyoongea hivi namaanisha na wewe unaelewa.
Mnyamaza acha kunitia laana. Kwani nyie mna matatizo gani?
Yaani mnataka nini hasa kwenye maisha yangu mimi? Wewe na yule shoga yako. Afu sikia, mimi usiniletee kabisa ni miziki kama hiyo ujue. Kwani nyinyi mnanitaka nini kwenye maisha yangu wewe na yule mwenzako? Mnachonitaka mimi hasa nini?
Tuti, mimi nakupenda. Mimi nakupenda wewe, yani wewe ni mzuri. Unajua ni mzuri.
Sasa endelea kupenda wewe hapo mwenyewe.
Na shida na wewe.
Eh?
Na shida na wewe.
Ah, mimi.
Baba naongea na nani?
Ah. Mimi labda kuna mtu mwingine hapo nje. Naongea naye, kumbe mimi. Ah, karibu shemeji.
Hivi Mawengi, unanichukuliaje mimi?
Sasa wewe si shemeji yangu ah?
Ah, mimi shemeji yako. Kwa hiyo kama mimi shemeji yako ndio una uhuru wa kufanya chochote unachojisikia juu yangu, si ndio?
Yaani unamaanisha nini yani?
Nisikize nikwambie kilichonileta hapa. Habari zako za kuniletea mada ambazo hazina ukweli ndani yake sitaki. Kwa hiyo wewe unataka mimi niachane na mjusi mume wangu, wewe ndio fly, si ndio? Eh?
Mimi tena mimi. Mimi nakuletea wewe taarifa za uongo mimi. Tangu lini mimi nikakuletea taarifa za uongo?
Ninaongea na wewe. Unaponiletea taarifa zako zisizo na uhakika, unatakaje? Unataka nini kwangu?
Nisikize shemeji, unajua mimi taarifa ninazokuletea wewe ni taarifa original ambazo zina ukweli wake. Tatizo wewe huniamini mimi.
Kuanzia leo, sasa hivi na kesho na kesho kutwa, sitaki mazoea na wewe. Sitaki ushemeji wala ukitu gani na wewe. Sitaki kukutambua kwa lolote. Sijui umenielewa? Ukiniona uone kama umeona kaburi lipo wazi. Sitaki mazoea.
Ngoja wewe usiondoke, sikiliza kwanza. Yaani wewe si uniamini. Kile ninachokwambia unaona mimi labda mimi ni muongo, mimi nakuonea wivu na nataka nikuachanishe, si ndio? Sasa sikiliza. Kwa sasa hivi nataka nifanye kitu hichi kimoja, wewe mwenyewe utaenjoy. Nikimkuta tu mume wako anadekateka kwa kile kitoto chake cha 2000 kile, mimi nitachokuwa nakifanya, nachukua ile simu tu nampiga picha shwa, nakuja kuletea ushahidi hivi. Wewe si uniamini?
Bado hujaniridhisha.
Eh? Sijakuridhisha? Ah! Nimependa hii. Sijamuridhisha. Na nitakuridhisha sasa kwa taarifa yako. Wewe subiri tu. Nitakuletea ushahidi mwanzo mwisho.
Undugu kazi, urafiki pia kazi wewe. Nilikupa fursa ya kuwa ndugu, lakini umedhuru familia yangu.
We mkubwa jau vipi? Bwana unichukulie. Kikumbo tena unipige. Jamani hujalizika bado. Eh. Makubwa.
Kikumbo umenipiga wewe, nimekupiga mimi.
Kwanza udugu wangu. Wewe si ndio unanishauri mimi? Yule mtoto mdogo, wewe mkubwa, kwanza kudandadandia ovyo, utakuja kufa mapema. Haya udugu wangu, wewe unakuja kufa saa ngapi?
Mimi ninakwambia kama nilivyokuambia, mimi yule sio unapomaanisha wewe. Mimi nakufanyia mpango rafiki yangu ili akukubali.
Kwa hiyo bado unaogopa tu. Jamani, jamani, kuna watu wengine wanaogopa bila kujifikiria. Wewe huwezi kuniogopea, mimi sio mtoto mdogo. Kwa taarifa yako najua kila kitu kinachoendelea pale. Wewe utaniogopeaje mimi?
Nikwambieje ili uelewe kwamba namaanisha? Nimekwambia mimi nakusaidia ili yule kaka akukubali wewe. Umeng'ang'ania na mtaka na mtaka na mtaka, sasa unachokitaka utakipata. Si unataka nimtake? Sasa nitamtaka yule na nitamchukua. Alafu tuone utafanya nini. Upo.
Mungu niweke mimi nione mengi duniani. Kwa hiyo ndugu wangu, kumbe ulikuwa unamtaka. Ila ulikuwa unatafuta sababu. Sasa kwa taarifa yako, tunamwangalia huyo Tuti. Wewe au mimi atakuwa na nani? Upo shoga?
Na hili nitahakikisha nitambeba yule, nitambeba mgongoni, nitampetipeti na kila kitu. Sasa tuone mimi na wewe nani atashinda. Hiyo nitaicheza mpaka nahakikisha nitashinda.
Hatari na nusu hiyo. Mkubwa jaa ule anamlilia mtoto mdogo. Huna haya we. Kama wewe ule mjusi sijui guluguja unamwita mwanao hali ile. Au ule mtoto wa watu atamwitaje ule tuti? Jamani, mwangaliege wakubwa jao nyinyi. Sasa kwa taarifa yake ligoma hili kalianzisha na atalimaliza. Hapa hatujamaliza bado. Kaanzisha bonge la difu. Kubwa jao.
Mlango vipi? Ngoja. Au kashanifungia mlango huyu. Wewe dada, unachanganya hata sikuelewi. Hivi una shida gani? Nakuuliza una shida gani?
Haya, na leo unajipia gani tena?
Sasa ndio niko kunifungia mlango chooni. Hivi unajisaulisha? Wewe umesahau kama nimekulipa kodi yangu ya miaka 2. Sasa sikia nikwambie. Kodi yangu nimekulipa miaka hii, yaani kama unajisaulisha na kukumbusha. Si unanielewa? Maana ya kodi ya miaka 2 yani hata sijui itaisha lini. Maana sasa hivi yani ninatamba. Maana sielewi itaisha lini. Hivi unanielewa?
Hivi wewe binti wewe unanitafuta nini mimi niwe? Unanitafuta nini mimi? Eh? Mimi nifunge mlango wa chooni kwa misingi ipi? Na ili iweje? Alafu wewe kwa mama mlokole wewe. Makanisani wewe, misikitini wewe, kwenye mikutano wewe. Vipi? Kimekukuta nini?
Sasa wewe nikwambie, hivi nilivyo ni kwa sababu yako. Sawa? Tena nakushukuru hasa maana umenibadilisha. Yaani wewe shetani. Sawa? Israeli ibilisi mtu wa roho za watu ndio umenifanya nimekuwa hivi. Na yani ninafurahi vibaya mno maana sasa hivi ninajisikia raha maana ninakupatia, nimekuweka kwenye hengo hivi. Yaani umejaa afu ninakumaliza ni mpaka roho inamiminika. Hivi umeelewa eh? Kafungua choo. Kafungua choo!
Wewe nisikize kwa makini. Tena usinipande kichwani. Sijui umenielewa? Naona siku hizi kama unaniweza weza, kuwa makini na maneno yako. Kaangalia mlango vizuri. Shenzi.
Komi Taira. Mi chizi punguani. Hebu subiri. Haki ya Mungu dada sasa hivi mchawi. Mama mama, mimi nimefungua mlango hapo ngoja kufunguka. Haki ya Mungu dada sasa hivi kashakuwa mwanga au kashakuwa mchawi. Hebu kwanza niende chooni mkojo umenibana.
Ila yote hayo ni maisha. Maisha, maisha ni maisha tu, ni maisha.
Jamani, furahi mimi mtoto wa watu.
Kinachokuchekesha?
Kwa hiyo shoga yangu, baada ya kuambiwa ule tuti mdogo kwako, ndo umeenda zako mwenyewe kupaka makeup ya 2500 ili tuti hakuone mtoto mdogo na miaka 12. Jamani,
eti makeup ya 2500. Nivonenepa hivi nipo kama tembo, unaniona huyu kwa sababu yupo kama tembo. Sasa nikwambia watu kama sisi ambao kama tembo ndio habari ya mjini, upo? Ndio habari ya mjini, ndio tunatamba. Sijui wewe ambaye umekondiana kama unakula vibichi, na utakuwa unakulaga vibichi wewe. Sio bure. Na ndio maana unenepi.
Shoga yangu usijidanganye. Siku zote unaambiwa mkubwa mkubwa tu, hata akiwa mnene vipi. Wewe hapo ulikuwa unaniambia oh tuti sijui kitu kitu, ukaona ngoja na mimi nikajilembe. Tuti mimi ndo nione mtoto mdogo, labda yule ndo amuone mtu mzima. Hey, shoga yangu.
Mimi yule nitampeti peti yule nitamnyanyua, yani hapa tu namnyanyua hivi. Mwepesi, mimi niko hivi unavyoniona, yeye ndo namnyanyua sasa. Nampeleka kumkogesha, namrudisha, nambeba. Kila anapoenda nambeba. Hadi chai nitamnywesha. Upo, atakuwa fanyi kitu chochote na nitahakikisha mpaka namweka hapa.
We.
Utaongea sana.
Kwa hiyo ndio unavyojidanganya.
Angalia tu mamodo kama sisi. Mtoto watu unamrusha tu, unampeta tu, unampeta tu. Wala choki. Mnachosha wenzenu. Hey! Makubwa eti unene unene, huo unene kuchoshana tu. Wetuti. Basi nawe simama angalau kidogo unisikilize. Wewe unene huruma, nimetoka toka huko kote na kukimbilia wewe kweli.